Wacha niringe
Big tune, big tune.
Thank you, thank you.
niringe. Karibu sana baba.
Asante.
We.
Nashukuru.
Karibu.
Yeah.
Anaitwa Willie Jones mwenyewe.
Asante.
Unajua hata mngetuambia ni yellow na black. Hata sisi mimi na Karen tuache
Tunaona hapo.
Manze,
kuachwa nje.
Mbona mkupata memo?
manze, lakini it's okay.
Ni sawa tu.
It's okay.
It's okay.
Willie Jones, ile kamera ni yako.
Yeah. Praise Jesus Kenya. This is Willie Jones Preacher. Welcome to Echo Music. Thank you.
Wow, kidogo ni sahau hiyo jina ya mwisho.
Wow.
Na sijui kwa nini nilisahau kabisa.
Preacher.
Sijui uliachana naye ama bado iko?
Hiyo jina iko.
Willie Jones Preacher.
Iko.
Bado iko. We ni una preach na muziki ama uko na kanisa mahali tuje?
Kwamba preacher, mhubiri.
Sina kanisa bado, lakini mi na preach na bado nafanya mziki.
Like una preach for real ama
So kwa hivyo si through muziki una preach preach.
Na preach preach na bado
ku preach preach? Amen.
Ah.
na preach through mziki.
Anaeneza
Ah.
Amen, amen, amen.
injili.
Napenda sana, napenda sana. Wacha niulize hii swali.
Yep.
Uko signed under Starboy ama
Nilikuwa niulize, unajua.
Stubborn tulifanya tu kazi na wao.
Oh.
Mi niko tu peke yangu.
Uko solo, one man show.
Yeah.
Amazing sana.
Asante.
Such a good song umefanya.
Umeona muziki tamu sana, muziki tamu sana.
Thank you.
Nakwambia. So jina yako ni Preacher, Preacher unapenda uite gani juu nashindwa nikuite
Jina
Willie Jones, Willie Jones.
Willy ama Preacher.
Willie Jones inakamigi poa sana na ina soundingi poa sana. Na hata mi nilikuwa nimeanza hivyo before my first project, but in between God akaniambia haufai kusahau ile jina nilikuita, calling yake, ile jina nilikupatia. I called you kama preacher,
Ah.
Amen.
so kama venye prophet anaweza kuwa prophet this and this, so mine is preacher, so I had to include.
Wow,
Yeah.
Wow, unajua kitu nimenotice, Ola.
amazing, amazing.
Watu wote amazing wamekuja kwa set.
Amazing sana sana.
Wako na something so passionate about majina. Kila mtu anasema ilifika mahali God akaniambia hii ndio purpose yangu, wacha ni change jina yangu. Na unajua hata kwa Bible God akiita wasee alikuwa anawabadilisha jina. Kumbuka Abram akakuwa Abraham. Kumbuka Jacob, ni Jacob akakuwa Israel.
So Sauli pia.
Yeah, you know when God meets you and he changes your name, ni juu iko na maana.
Hata mimi nilizaliwa, hata mimi nikizaliwa nilizaliwa na jina.
Preacher. Moja safi.
Nilizaliwa yani
What?
nini mbaya hata sijamaliza.
Ana sielewi.
But iko sawa. So leo wacha let me bring in Karian mapema mapema sana.
Bro, mi kwanza naweza taka kumwambia kwanza unafanya kazi fiti, lakini naweza taka kukuuliza nini kuinspire kwa hizi songs zako.
Thank you.
Kama hii ni ringe, ni nini unasema mbona turinge?
Niringe hiyo project before tufanya na Mr. C, nilikuwa naomba Mungu alikuwa ameni bless na njia nyingi. So I needed kushukuru Mungu juu ya venye amenifanyia. I needed to have joy in the Lord.
Amen.
So wakati nilipatana na Seed, na yeye pia alikuwa kwa hiyo baraka bado zenye nilikuwa napitia. So akaunda hiyo chorus, nikachukua chorus nikaenda naye, nika pray God, Holy Spirit akaniambia Christians are not blessed because wanafanya kazi sana. They are not blessed because wanapiga magoti sana. No, no, no. Akaniambia it is by the finished work of our Lord Jesus Christ on the cross.
Right.
Amen.
Sisi wote tumebarikiwa.
Amen.
So nimeimba about cross.
Wow, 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 wow.
Yeah.
Yaani in short, boast in our Lord.
Yeah.
Yeah.
If Christians have to
Boast na Lord.
Tunaringa kwa Yesu.
boast, they boast by the finished work of Christ on the cross.
Yani ishafanyika pale ishafanyika.
Ishafanyika, si ni kuattend na tunabarikiwa.
It is done.
Wow.
Na hiyo ndio tunaringia.
Yep.
Wow. So ni nini to expect kwako? Tuseme, wacha niseme in the next 5 years, the next 2 years tunafaa uona utakuwa wapi?
In the next 2 years nitakuwa nime improve sana kwa ministry na nimesaidia watu wengi, nimesave souls mob.
Amen. Amen.
But in the next maybe 5, not even 5, maybe 3, I hope nikuwe na church.
Wow.
Wow.
Niokoe.
So focus yako tuseme sana sana ni kwa preaching. Sasa saizi ni mziki utaendeleza ama, cause both of them they're very good and they actually sing, but which in 2 years unasema utakuwa mfungwa kanisa?
Nitakuwa na kanisa na nitakuwa mhubiri mkubwa.
Okay.
Yeah.
So wacha nikuulize hii swali.
Amen.
It's really ni swali watu wengine wataiona ni tricky sana. So kuna, for example mimi kuna time kulikuwa na issues sana, unasikia ati Wa msanii mara ameenda church na matatu na hii nywele yangu na Karen hapa na dredi. Unapata church zingine maybe inakata hii generation mpya, unaona watu wanafanya muziki kama mimi manze. Mi sasa mtu kama mi hype man naenda kupiga kelele church. So sijui wewe unaioneleaje? Umenifuata? Umepata kitu
Napata venye unasema na nitajibu hivi. Kwanza, salvation is of the heart. Salvation sio nywele. Nywele yako inakaaje? Salvation si mavazi. Salvation is of the heart and God looks at our hearts venye ziko. Unaona? So hata tukitoka hapa hatutaenda mbinguni na mwili. Tunaacha kila kitu huku, hata ndio inaenda huko.
True. Very true.
Unaona? So watu wakianza kusema naangalia venye Ola anavaa nini nini, ana hata. Those are self sensed nini Christians na sio poa.
Amazing.
Wow.
From the preacher himself.
Yeah.
DJ Karian.
Ako na wimbo unatuambia face to face. Anataka kuonana na ana kwa ana.
Face to face. Face to face. Eh.
Ana kwa ana. Tell us more about the song.
Face to face, face to face ili niite hivyo. Nimepitia changamoto sana sana sana. Kuna time nilikuwa navaa nguo, nilipatiwa nguo na madem nivae nikienda kutafuta interview hapa tao.
Hey.
Sikuwa na manguo.
Ngoja, dress, skirt ama ukisema za madem?
Trao.
Oh.
Nilitafutiwa na huo dem trao, inaweza inakaa tu chali na tisho. Nikavalia nikaenda kutafuta interview. Before nitoke hapo nilikuwa, before nifike hapo nilikuwa kwa mkokoteni. Nimekuwa nafanya mkokoteni sana pande ya Kayole, unaona. Before nitoke hapo nilikuwa nauza sukuma wiki Njiru, kuzi hook sukuma wiki. Before nifike hapo nilikuwa napalilia maharagwe ocha.
Hii maragwe, hii maragwe. Hadi blessed sana kwa story ya maragwe.
Nakwambia.
So hiyo ndio journey nimekuwa napitia. So hiyo after nimetoka hiyo interview, nikaingia kwa nyumba, nikapumzika kwa kiti mahali nilikuwa house, sikuwa na mtaa. Nilichoka sana. Nilikuwa nimechoka. So Christ alikuwa ananiona. So Yesu aliappear kwangu physically. Physically akakuja mpaka kwangu. Akaniita na mimi nikamwangalia. So akaniambia, when I was in heaven watching at you, I saw that you have heartbreaks and the way you're sleeping, you will wake up with a neck ache. Nilikuwa na nimedoze na pande ya left hivi. Akanishika, akaniturn, akaniambia, I humbled myself to come down on earth to save you from the neck ache. Unaona?
Amazing.
So Christ ili afanye hivyo, it was a way of demonstrating love. Ndiye aliniambia love is demonstrated na yeye anapenda watu wake. So akaniambia nisikufe moyo cause ako na plans kunihusu. That was my first physical appearance na Yesu. The second time bado I was fasting for like 7 days hivyo. Then nikiwa nimelala facing on this side, I had the presence of God ikinibeba hivi. Ni kama na float. Nikasikia since niokoke mpaka leo sijawahi feel hivyo hata kwa church. So nilisema, Jesus, I know it is you. Unaona? Na nikaturn. The moment niliturn alikuwa hapo. Venye watu wanasema he is the way, the truth, I could see the way nyuma yake and the way mbele yake. Unaona? Wakati aliniface hivi aliniambia, my face is shining upon you. Akaturn, akirudi, aliturn hivi akirudi, akaniambia, you are on the right side of Christ. Akaturn hivi akaniambia, today you have become my follower. You are my disciple.
Amen.
So the appearance of Christ alikuwa anakuja kuniconfirm kama an apostle of Jesus.
Wow.
Yes.
Amen.
More reason as to why I want to hear that song.
Very deep. Yani, hadi wewe unataka kuisikia.
My life changed.
Sasa nataka kusikia ngoma.
Hata unataka kuisikia.
Inasemaje?
Swali tu mbili tatu nje hii topic kabisa kabisa. Kwanza tuambie social media tunakupata wapi, alafu nikuulize.
Social media mtanipata kama Willie Jones Preacher. Kila mahali utapata Willie Jones Preacher. IG ndio Willie_Jones_preacher.
YouTube
Kila place Willie Jones Preacher.
Willie Jones. Haya.
Yeah.
Vitu tatu, hii swali nimekawia sana, huwezi toka kwa nyumba bila.
Mimi handkerchief,
Mimi yangu Aha, simu
simu na mavazi.
Na mavazi. Noma. Haya, swali ya pili. Dating, single, complicated?
Single.
Amen.
Yeah.
Willie Jones, Willie Jones, Willie Jones. Swali ya mwisho. Pale EPL huko, eh?
Hii Friday, last Friday, yani the biggest team in the world wamefanya vitu maajabu sana, eh? Wamefanya vitu maajabu sana. Ilikuwa Thursday. Ilikuwa Thursday. Nyorosha mtu tano. I'm speaking about Manchester United. Wewe sijui timu yako ni gani? Ama wewe mpira hapana?
Mimi pole sana. Mi si fan wa football. Juu since nikiwa mtoi high school nini nimekuwa basketball.
How?
Oh.
Oh.
We ni nani? Hao wengine watu wa Lakers nini nini. Anyway, performing.
But football ni game poa.
Unajua timu gani? Timu gani tunajua?
Nita support tu timu ya bro yangu Manchester.
Gani? Ah, asante, thank you so much.
Ah, oh, you're on the right side. You're on the right side.
In the right side. Watu wa City wachana nayo huko nyuma kabisa. So performing is
No, Manchester ni kubwa, hajasema Manchester gani? Amesema tu Manchester.
United.
Oh, you gani?
Okay, thank you.
Manchester United.
United.
Hakuna Manchester ingine.
Kwani kuna ingine? Hata ningeshangaa.
Hakuna Manchester ingine.